Juzi nilikuwa Sengerema Mwanza. Nilitolea mfano mtoto mmoja, watoto wawili. Mtoto mmoja nilimsimamisha sehemu, mtoto mwingine nikamsimamisha sehemu, nikawauliza, huyu mtoto tukimpatia labda 30,000 akanunua gauni, huyu tukampatia 30,000 akanunua kuku. Baada ya mwaka hili gauni na hizi na huyu aliyenunua kuku, nani kitu kitakuwa kimeongezeka na nani kitu kitakuwa kimepungua thamani?
Kwenye gauni inapungua thamani, kwenye kuku inaongezeka.
Mwenye kuku inaongezeka thamani, alafu mwenye gauni inapungua. Maana yake nini? Kila pesa unayoipata hasa ikiwa kwenye mfumo wa akiba, hii akiba ikitoka hapo hakikisha unaipeleka kwenye kununua vitu vinavyoongezeka thamani. Na hiyo ndio maana halisi ya kuweka akiba. Hatuweki akiba ili tuje tununue mahitaji. Kuna mtu anaweka akiba alafu anaenda kumtunza shoga yake. Are you serious? Unavunja kikoba kabisa unaenda kumtunza shoga yako. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu kabisa. Alafu kuna wengine na nataka niwatahadharishe, ili nikigusa hapa wengi huwa wanachukia. Ila ukweli ni kwamba ndugu zetu, ndugu ambao sisi tuliozaliwa familia ambazo sisi tunaaminika ndio wakombozi, tukijichanganya tukaingia kwenye mtego wa kutaka kumsaidia kila ndugu yetu, tutakufa maskini. Narudia, sisi tuliozaliwa kwenye familia za watu ambao tunaaminika kwamba sisi ndio tegemeo, kama tutawekeza nguvu kutaka kumuinua kila mtu wakati sisi hatujainuka, tutabakia chini siku zetu zote. Be careful. Ni marufuku kutumia akiba kwenda kusaidia matatizo ya nyumbani. Mungu wangu. Ngumu eh? Ngumu eh? Sasa ngoja niwapeleke kwenye wasoma vitabu. Ngoja niwapeleke kwenye wasoma vitabu. Wasoma vitabu wanasema hivi: Mungu hata ruhusu jaribu lolote lije kwako linalozidi uwezo wako kulitatua. Si ndio? Sasa kama Mungu aruhusu jaribu lije ambalo linazidi uwezo wako kulitatua, maana yake nini? Kama kwenye ile cash flow, ile pesa yako ya akiba ya bajeti ya kawaida, kama ile bajeti ya kawaida haiwezi kutatua hilo tatizo, hilo tatizo sio la kwako, achana nalo. Halafu kuna watu mnataka mdili na matatizo ya nyumbani kwenu yote mpaka yaishi. Hayaishi, wewe mwenyewe ndio utaisha na utayaacha. Mnichukie mnikatae, lakini huo ndio uchumi. Uchumi hauwezi kutatua matatizo yote ya ndugu zako jamani. Lakini ndio maana nikasema tengeneza mpango. Uzuri kuna kitabu pale cha mwongozo wa nidhamu ya fedha, nitawapatia wale wachache watakaopata. Kinazungumzia namna ya kuweka mpango mkakati wa kugawanya kipato chako kwenye kanuni ambayo itakupa mwongozo, usaidie ndugu jamaa na marafiki pasipo kuathiri maendeleo yako. If you are affecting your economy, you are not helping others, you are digging your own grave. Kama unasaidia watu afu unabaki chini, hausaidii watu, ila unachimba kaburi lako. Uchumi hauhitaji huruma, unahitaji akili na mipango. Nairudia hii, uchumi hauhitaji huruma, unahitaji akili na mipango. Simeniita tusaidiane, tuambiane ukweli? Au nimeniita tutiane moyo kwamba tutatoboa, tutatoboa, nyosha mikono juu, fumba macho, tunapaa tunaenda Marekani. Ndege iko wapi? Show us detail. Jamani, uchumi unataka akili. Kuna ndugu wamedidimizana ndugu kwa ndugu in the name of kusaidiana. Halafu I want to tell you kwamba ukianza kuinuka vizuri, ukikaa kwenye kanuni za hela utachukiwa. Mbona hii kama muitaki? Ukiinuka, ukianza kuinuka, kwenye kitabu cha Nguvu ya Pesa nimeeleza jamaa ambaye aliona utegemezi wa familia unaenda kumdidimiza. Aliacha familia kwa miaka 10, akakata mawasiliano kabisa. Alijitenga na ndugu, akakata mawasiliano. Alikuwa nje ya mkoa mbali kabisa, wakajua alishaga potea. Aliwarudia kuwatafuta baada ya miaka 10. Ameshajitafuta, alikuwa na uwezo wa kutengeneza mauzo mpaka ya milioni 10 kwa siku, kwa sababu alikuwa na nyota ya biashara, ila alikuwa anarudishwa nyuma na misaada kila mwezi, kila siku anapiga simu, anapiga simu. Alipojitenga na connection ya ndugu, baadaye akajitengeneza, akawa na uwezo wa kuwasaidia bila yeye kuathirika. Ndio maana naambiwa hivi, kabla hujajijenga hakikisha haujengi wengine, na kama wajenga wajenge kwa akili na mipango, msinune, ndo hela. Ndio maana naambia umaskini ni mwepesi kuupata na utajiri ni mgumu, kwa sababu unahitaji maamuzi magumu. Matajiri tupo, Mnanitazama kama vile mna hivi, unajua ninapowapenda sawa, wapende, utabakia hivyo hivyo sawa na wao. Huwezi kubadilisha kitu ambacho uko sawa na hicho hicho. Eti giza inaweza kutoa giza lingine? Si ni mwanga tu unaweza kunini? Mlika kwanza ulipo wewe, hakikisha wewe umejitosheleza kwamba hata unapomlikia wengine wewe ubaki gizani. Haya. Kazi ni hizi: kuchukua upone, kung'ang'ania uangamie. Kwa sababu kuangamia kwako sometimes si watu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa kuangamia na kuokoka ni hiari yetu wenyewe. Mwambie jirani yako, chagua unachoona kinakufaa. Fanikiwa jamani, sio lele mama. Lakini hakikisha wewe haumchukii mtu yoyote, hata naye kuchukia mwambie it is okay. Wape muda. Lakini waulizeni ukweli. Hivi niwaambieni, hivi nyie ikitokea mtu ambaye alikuwa anategemea kwenye familia akaondoka, wengine waga wanakufa? Mbona wanaishi? Maana yake umewatengenezea kitu kinaitwa entitlement mentality, akili ya utegemezi. Maana yake akili zao zinalala kwa sababu zinaamini liko tumaini kwa mtu. Hakikisha hauwi tumaini kwa mtu yeyote, wamtumainie Mungu peke yake. Kwa sababu wewe siku ukiishiwa, ukiwaambia leo sina, hawatakumbuka kwamba kuna siku uliwasaidia. Binadamu ni wepesi kusahau wema siku ambayo hujawatendea wema. Amini nakwambia, you are not creating a good atmosphere to get loved. One day you will be hated. You will never believe. Namaliza, shauri yenu. Mzee, twende. Kanuni ya sita ndio hiyo ya kuhakikisha unafanyaje? Unawekeza na unaweza kununua asset zaidi. Uwekezaji ni kufanya pesa ikufanyie kazi wakati wowote. Sikiliza hapa. Pesa yoyote uliyokusudia kuiwekeza, hata afe nani, usiguse. Kuna watu wawili nimeshuhudia. Moja, Tony Kapola. Mbili, Madam Rose Shaboka. Tony Kapola anasema hivi, walipopata msiba kulikuwa na hela alikuwa amekusudia kwenda kuinvest sehemu. Ila alisema hii pesa naenda kuiwekeza afu ndo naenda kuzika. Rose Shaboka naye akasema hivi, haijalishi uko kwenye hali gani, likitokea lolote, ile pesa uliyokuwa umekusudia kwenda kuiwekeza sehemu, go and invest, then go to deal with the other issues. Yani huu ulimwengu una majibu yote ya kila kinachotokea. Ulimwengu huu una majibu ya kila tatizo linalotokea. Yani ulimwengu unakomesha program hivi, hili tatizo suluhisho lake ni hili hapa. If you are not the one to deal with it, atmosphere and the wanaitaje, universe will deal with it at the right time. Mtu hata kufa kama sio wakati wake kufa. Trust me or not. Ndio maana kuna wakati unasema hivi, hatukuwa na msaada wowote, ila msaada ulitokea kimiujiza. Unafikiri huo muujiza umetoka wapi? Mungu mwenyewe anaruhusu vitu na anajua isipotokea njia moja anatengeneza njia zingine. Jifanye wewe ndio njia pekee, unamlimiti Mungu, utapigwa vibaya wewe na kuhurumia. Kweli ndugu zangu, tusiendeshe uchumi kwa hisia. Uchumi unahitaji akili na mipango na nidhamu. Akili, mipango, nidhamu. Pagumu hapo. Kamata hiyo hiyo, hata kama hujapenda ikamate hivyo hivyo. Pesa uliyoikusudia kwenda kuwekeza mahali fulani, hata litokee jambo gani, ni emergency, ni nini ni nini, make sure you go to achieve your goal, kwa sababu hata hiyo pesa yako atmosphere inakuwa inajua, universe inajua, Mungu anajua na shetani anajua kwamba kuna kitu kikubwa unaenda kukifanya. Ndio maana hivyo vitu vinatokea. Ukiweza kuvuka huo mtego kwa kwenda kufanya ujasiri wa nia ya moyo kwanza kutimiza adhima na lengo, kuna vitu vitatokea, utashangaa miujiza inatokea. Kuna dada mmoja anamsimamiaga, juzi kati nilikuwa nazungumza naye akasema kwenye UTT tunakaribia kufikia milioni 100 kwenye hiyo nani, hiyo lengo, hilo lengo letu. Akasema alitaka akaachieve lengo la kununua bonde za milioni 10. Amedraw pesa iko mkononi mwake. Mama yake akazidiwa. Anasema hivi, niliomba Mungu kwanza nipambane niwekeze kwanza hii pesa ndipo nidili na nini na hali ya mazi. Nakwambia wakati ule moyo wangu nimeamini kwamba mpaka niwekeze kwanza hizi pesa ndipo nidili na hali ya mama. Kuna ndugu walijitokeza, ndugu ambao walikuwa wako mbali kabisa, walituma hela zikawa zinasaidia kumlea mama, ila lengo langu nilitimiza kwanza. Oa, Uchumi unahitaji watu wenye moyo imara, sio watu regerege. Nakwambia hivi, ukiheshimu malengo yako, dunia itaheshimu mwelekeo wako. Mwanzoni hawatakuelewa, ila siku kitoboa
Kwa kweli hapo unatakiwa kujikaza.
ujikaze. Ndio maana tunashauri uwe na mfuko wa dharura kwa ajili ya kukusaidia. Lakini pesa ya malengo ipeleke kwenye malengo. Mzee, hebu tuende tu. Uzuri, elimu hii haikulazimishi wewe kuwa hivi, ila inakushauri njia sahihi. Ukipenda unaenda, usipopenda twende mkuu. Okay. Pesa ni mtumwa mwaminifu na ni bosi asiye na huruma wala utu. Ikikutumikia utafurahia maisha, ukiitumikia utateseka sana. Ndio maana kuipa pesa kazi ni kama ile kuwekeza sijui UTT, sijui kuwekeza kwenye ardhi. Kuna mtu, ilikuwa lini jana? Ni leo ni lini? Sikumbuki. Ila kuna mtu nimekutana naye akawa anasema kwamba alinunua kiwanja kwa milioni 2 2012. Sasa hivi hicho kiwanja sasa hivi wanambembeleza wampe milioni 150. Investment kwenye ardhi. Uwekezaji kwenye ardhi.
Kwa hiyo mwalimu amekataa, amekubali.
Yeye hataki kuuza. Hivi mnajua inawezekana hapo akikazakaza inaweza ikampeleka mpaka akakiuza hata kwa bilioni 1 au milioni 800. Mojawapo ya vitu vinavyosababisha watu wasifanikiwe ni vitu hivi: hofu na tamaa. Unaogopa nini? Una tamaa ya nini? Unaharakia kwenda wapi? Kaa kwa kutulia. Mafanikio yanakuja zaidi, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Hapa anasema kuwekeza ni kufanya pesa ikufanyie kazi wakati wewe umelala au unafanya mambo mengine unayoyapenda na kuyafurahia. Siku naenda Serengeti kuenjoy, huku una uhakika biashara inajifanyisha kazi. Tengeneza mfumo wewe, unga watu wengi wa kutosha, ili mfumo wako uwe unaendelea kujioperate wenyewe hata kama haujausimamia kwa 100% hapo hapo. Si maana yake tunajenga watu ili wajenge biashara. Jenga watu. Haya, kuwekeza ni kupanda mbegu inayozaa matunda yatakayokusaidia miaka 20, 10, 20, 30 ijayo. Una kitu chochote ambacho sasa hivi una uhakika miaka 10, 20, 30 itakuja kusaidia kuweka mjini? If you don't, do it now. Unaambiwa hivi, miaka 10 iliyopita ndio ilikuwa ni siku sahihi ya kuanza uwekezaji. Ila siku nyingine bora zaidi ni leo. Leo. Anza kuwekeza, anza na ulicho nacho. Anza na ulicho nacho. Watu wasio na maono hawawezi kuwekeza kwa sababu wanaona kama vile kuwekeza ni kupoteza muda na pesa. Hello? Watu wengi wanaona kuwekeza ni kupoteza muda na pesa. Wakisikia ni 12% ambazo unapewa kwa mwaka wanaona ni ndogo, wanaona kama wanapoteza muda. Lakini I tell you sure kwamba faida inayozalishwa kidogo kidogo ikizalishwa kwa muda mrefu inakuwa kubwa kama haijapunguzwa. Wekeza hata kama ni sehemu napata kidogo, ili mradi kinaendelea kuzalishwa kwa muda mrefu na kwa mwendelezo. Hiyo ndio miujiza ya uwekezaji inapokuja. Lakini maeneo unapoweza kuwekeza, nafikiri hapa tuli highlight kidogo, let's go. To highlight kidogo, ndo hapo unaweza ukachagua investment vehicle yako ambayo unaweza ukadili nayo katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Imekubali? Okay, maeneo ndo hapo unaweza ukawekeza kwenye majengo ya biashara, frame za kupanga na kadhalika, kilimo cha miti, anza kufanya utafiti ujihakikishe. Hapo kunapo hisa, hati fungani, wekeza kwenye maeneo mfano Wasafi wamewekeza kwenye vipaji, baadaye wanapata hivi. Mnajua hii kitu? Vipaji vile. Yaani wakimsaini WCB, kampuni inapata 60% ya mapato yote, halafu msanii anapata asilimia. Kona wewe unaweza ukatengeneza mfumo wa kulea vipaji vya watu, baadaye ukawa unapata maokoto. Sawa eh? Ni kuwekeza pia. Bonus hizi hapa ndio nilikuwa nawaambia za mwisho hizi. Twende. Tupe hizo bonus. Bonus hizi hapa. Ili kuongeza kipato chako, kukuza uchumi wako, Toa hiyo nani? Ili kuongeza kipato chako mpendwa, na kusisitiza hivi, learn more. Learn to sell more. Jifunze kuuza zaidi. Advertise more and stay hungry to make more money. Uwe na njaa. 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 Jifunze kuuza zaidi. Pambana usiku na mchana, jifunze kuuza zaidi, kwa sababu you don't sell what is good, you sell what you advertise. Hauuzi kilicho bora, unauza unachokitangaza. Lakini pia be surrounded by successful people to be inspired. Zungukwa na watu waliofanikiwa zaidi ili uvutiwe na kuhamasika. Binadamu ni kiumbe anayependa hamasa kuliko intention. Yaani binadamu anapenda kuhamasishwa zaidi. Lakini pia learn more to earn more. Embu mkuu, inabidi uiweke mbali kwa sababu hii ndio nani yetu ya mwisho mwisho, tuna nani tunamalizia. Ehe, hebu iache usiguse kabisa. Learn more to earn more. Turn your learning into addiction. Angalia hii. Angalia hii. Turn learning into, yani nitumie wadada na wanaume wote watu wazima hapa. Mnasikiaga vitu vinaitwa kujichukulia sheria mkononi? Si mnasikiaga? Ninyi si mna dini na afya? Mbona hamuelewi? Kujichukulia sheria mkononi ndio ile kujipeleka mlima Kilimanjaro. Alo mbinguni. Nataka halo. Si mnasikiaga wanasema wanashindwa kuacha, eh? Anashindwa wanaume kwa wanawake wanaojipelekaga mlima Kilimanjaro. Addiction. Sasa na wewe fika level ambayo kwako wewe kujifunza kwako imegeuka ugonjwa. Yaani unapenda masomo, unapenda shule, unapenda semina, unapenda vitabu, unapenda, unapenda, unapenda tena. Unajua kuna wale wanafika level wanasema siwezi kuishi bila fulani, na wewe ufike hatua ya kusema I can't survive bila kitu fulani ambacho kinaitwa shu. Wanasema elimu haina. Kuna kanuni mimi nasema hivi, angalia hapa. Kanuni nasema hivi. Tunachokijua ni kama tone. Ni kama nini? Tone. Na tusichokijua ni kama bahari. Tusichokijua ni kama bahari. Swali langu kwako, hivi kweli kama tunachokijua ni tone na tusichokijua ni bahari, tukiling'ang'ania hili tone tunatoboa ndani ya bahari? Na mkumbuke hivi, ujinga ni rahisi kuupata kuliko maarifa. Halafu ujinga ni bure. Mwambie jirani yako, kataa kuwa mjinga. Jifunze kwa mwendelezo. Kwa sababu tunasema the more you learn the more you earn. Kadri unapozidi kujifunza ndio unapanua wigo wa kufanikiwa zaidi. Uchumi wako hautaujenga kama wewe haujijengi. Hello? Jijenge zaidi, kwa sababu dunia hii dunia ni kama sehemu ambayo tunapua, tunamwaga vitu. Vile tunavyovimwaga inategemea na ujazo ulio ndani yetu. Huwezi kumwaga kwenye kitu ambacho ni kitu ambacho ni empty. Ndio maana anasema hivi, watu ambao watafanikiwa ni watu wanaoamini kwamba you can boil an empty pot and expect to get a hot soup. Unaweza ukachemsha chungu kitupu na kutarajia kupata supu ya moto. Inawezekana? Not possible. Una boil an empty pot and expect to get a hot soup. Supu tamu, halafu hakuna ulichokipika. Ndio vile tunafanya biashara bila maarifa wala ufahamu wala elimu, halafu tunatarajia kwamba tutafanya the difference. No. We are the same always because our mind is the same. Akili zetu zikiwa vile vile, hatutapata kufanya vitu vipya, na vitu vipya vinafanywa na watu wapya. Upgrade your mind, upgrade yourself, learn more to earn more, ili uweze kufanya mambo makubwa. Ndio hapa anasema hivi, cha mwisho, huwezi kufanya makubwa kama akili yako haiwazi kufanya makubwa. Ndio maana anasema hivi, think big, plan big, Dare big, fall big, and never settle for less, never give up, fall forward, focus on the trophy, pay more prices until you make things happen. Waza pakubwa, panga pakubwa, thubutu pakubwa, anguka pakubwa. Lakini pia usikae padogo, never settle for less. Usiridhike na kidogodogo, na unachokipata kama unakiona ni kikubwa, basi wewe una roho ya kimaskini. Umeelewana? Umaskini unaanzia pale unapoanza kuona unayoipata inatosha. Mwambie jirani yako, kipato chako hakitoshi, pambana kukiongeza. Lakini pia unajua kuna ile tunaita fall forward. Unajua maana fall forward? Unaanguka, ukiinuka hauwazi kurudi nyuma, ili unawaza kwenda mbele. Utaanguka tena, potelea pote. Utasonga mbele, potelea pote. Ila wewe unawaza kwenda, unaanguka mara 7 unasimama mara 8. Unaelewa? Lakini unasema hivi, focus on the top. Kusudia kwenda kupata nini? Trop, yani kama tuzo. Lakini pia pay more price, kubali kulipa gharama zaidi. Zipo gharama nyingi, gharama ya muda, gharama ya pesa, gharama ya maarifa, gharama pia ya nguvu za mwili, gharama ya kujitoa na gharama ya kusacrifice vitu ambavyo ni vizuri. Jinyime raha ya muda mfupi kwa ajili ya faida ya muda mrefu. Hiyo ndio secret itakayokufanya uwe mtu mkuu mwenye kufanya makubwa ambayo yatakuja kufanya the difference kwenye maisha yako. Mwisho, mwisho, one moment can change a life. One day can change one moment can change a day, one day can change a life, and one life can change the world. Aliwahi kusema huyo Buddha kwamba yani moment kama hii tulionayo leo inaweza ikabadilisha hali yako, mipango yako, akili yako ya siku nzima na kujikuta hii hapa one day ambayo leo tumefanya semina hii ikajikuta inakwenda kubadilisha maisha yako jumla. Trust me, semina hii inaweza ikawa ni turning point ya maisha yako, ukaja kuwa ni mtu ambaye ni mkubwa baadaye, ukafanya vitu vikubwa vya ajabu na vya kushangaza kupitia semina hii ya leo. Halafu unaambiwa hivi, wewe ukibadilisha maisha yako unaweza kubadilisha ulimwengu. So we are great. We can make things happen. We can earn a lot of money in dollars. We can change the world. Hallelujah. So mimi ninamalizia hapo, na kama mnataka kuhusu mimi, hebu waoneshe who am I. Jamani, mimi ni Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha aliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Napatikana hapa, mnaweza mkanifollow zaidi, na vitabu vyetu ni hivyo, baadhi viko hapo na baadhi tupo navyo hapo, na tunayo nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi, na ulimwengu huu unasubiria maajabu yetu. Kuanzia leo, kusudia kwenda kufanya kitu kikubwa kitakachojenga maisha yako na uchumi wako, na wewe ndiye uliyekusudiwa kuibadilisha familia yako. Na familia yako unayotaka kubadilisha sio ile uliyotoka, ni ile unaoitengeneza wewe kwanza. Sawa eh? Hiyo ya kwako uliotoka huko, ukishabadilika wewe, huenda kuendelea kubadilika kwako itaendelea kubadilika huku taratibu taratibu, lakini focus on yourself first. Binadamu wote ni wabinafsi na lazima tuwe hivyo. Hata Mungu mwenyewe ni mbinafsi, anataka heshima peke yake, si ndio? Sisi si mfano wake. Ndio maana nasema mpende jirani yako kama nafsi. Mwambie jirani yako, anza na wewe kwanza, badilika wewe kwanza, ndipo ubadilishe wengine. Tujipigie makofi, tujishangilie. Naomba kuwind up mpaka hapo, na nitaomba kama nitapata ridhaa yenu niwaoneshe some samples of books hapo tuweze kupata kwa ajili ya maendeleo zaidi, kwa sababu tulichojifunza leo ni kama tone, ambacho hatujajifunza bado ni kama bahari. Tumeguswa. Naomba nipate testimony kidogo. Umejisikiaje kushiriki mafunzo ya leo, na unajiona sasa kama mtu wa aina gani after learning from this point? Kuna hiki kinazungumzia nguvu ya pesa, kutumia pesa kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kufanya mambo makubwa yanayoendana na malengo yako makubwa. 10,000 tu, this one will help you. Kitabu kinakujengea hasira ya kuchukia umaskini na kutamani kuwa bora zaidi ya vile ulivyo. Kuna swali au kuna nani? Kuna maneno? Karibu nipate maneno ya mwisho mwisho. Karibu. Au unataka ukione? Karibu.
Mpelekee kitabu hiki. Hiki cha mikopo na madeni kinazungumzia, kuna sample nyingine.
So mimi nina swali.
Bila karibu karibu sana.
Kuna point hapo umeongea mikopo na madeni. Mtu ambaye anaishi maisha yake ya kawaida bila mikopo, bila madeni, yuko in a safe hand, yani ni mtu ambaye yuko in a safe hand, au yule ambaye anaishi na mikopo na madeni lakini anafanya, yani mtu ambaye anaishi na mikopo na madeni na anaishi maisha ya kawaida, lakini yule ambaye ana mikopo na ana madeni.
Sawa. Mtaji, yani ile pesa uliyoikopa, lakini pia ikuzalishie lile ongezeko ambalo tunaita riba. Kwa mfano ni 10% au 20%. Riba izalishwe na deni lenyewe, lakini pia ije ikuachie na wewe profit. Manake ikiweza kukidhi hivi vigezo vyote, hii ndio tunaita mikopo ya kitajiri ambayo imeelezewa pia kama sifa ambazo ziko humu ndani. Sasa kwenye eneo la safe au sio safe, inategemeana na plan. Madeni sio mabaya. Nini unafanya na madeni ndicho kinachoamua liwe zuri au baya.
On addition on that kwamba mimi kuna mtu namfahamu, he has a good plan, he has a good strategy, lakini anakopa, lakini ni bad enough ni kwamba inafika mwisho wa siku kile alichokopa amejaribu kufanya hiyo biashara ambayo alikuwa nayo plan, lakini ikafa, lakini deni litabaki na riba ikazidi kuongezeka, lakini ule mtaji yaani ile biashara aliyofanya, kwa sababu I think maybe experience au nini na vitu vingi tunapoongea kuhusu biashara, na ikafa, akabaki na madeni.
Ndio. Ikafa.
Sasa huyu mtu atakuwa amechukua a bad debt au amechukua a good debt with a good strategy or with a bad strategy.
Kuna kanuni ziko humu zinazoelezea kuhusu mikopo. Kanuni za mikopo zinakwambia hivi, ukikosea unaweza ukawa unakopa kwa nia njema na unakopa kitu kwa kusudio ambalo ni positive, ila ukakosea kanuni za huo mkopo mzuri. Kanuni mojawapo ambazo wengi wanakosea, moja, wanakopa pesa ambayo hawajawahi kuishika. Haijalishi ni kiasi gani. Ili ukikopa pesa ambayo hujawahi kuishika kifedha ni ngumu, kwa sababu pesa ambayo hujawahi kuishika akili yako haina uzoefu nayo, haiwezi kuimanage. Cha pili, wanakopa pesa ambayo inazidi mtaji wao. Mtaji ni milioni 10, kukopa milioni 50, ikiyumba kidogo tu inakata nini? Sehemu ya deni. Unaona? Ukikopa zaidi ya ule mtaji ulionao ni kosa. Ndio maana inashauriwa una mtaji wa milioni 50, unakopa milioni 10 au 20. Hii hata ikikatika kidogo, ikiyumba kidogo, haiwezi kukutikisa kwa sababu foundation binafsi inatosheleza kuliko ile ongezeko ambayo sio ya kwako. Kucheza na hela ya watu ni kosa. Lakini pia kuna ile mfumo wa uendeshaji. Unapoendesha biashara ya mkopo, nililijibu siku ile kipindi kile nikasema hivi, inaonyesha ile eneo linahitaji, itabidi siku moja tujadili mikopo na madeni. Inaonyesha ni hitaji kubwa ambalo linasumbua watu pia. Kwa sababu moja ya kitu ambacho wengi wanashindwa, unapokuwa unaendesha biashara ya mkopo, lazima ujitenge na biashara. Sio unauza leo leo kile kile ulichokiuza ambacho humo humo bado kuna deni la watu, unachukua humo humo unaenda kula. Unachukua humo humo kwa ajili ya nauli, unachukua humo humo kwa ajili ya kulipa madeni mengine madogo madogo, unachukua humo humo kwa ajili ya kwenda kulipa na vikoba, unachukua humo humo kwenda kujispoil, unachukua humo humo kwenda kumwagilia moyo kidogo. Aise, haki ya kweli hapa utoboi. Bro,
That's a very good point.
kuna vitu vingi vina affect hii nani, hii trend. Sasa mojawapo ni hizo tatu. Kukopa ambacho hujawahi kushika ni kosa, kukopa ambayo inazidi mtaji wako current ni kosa, lakini pia kuendesha biashara ya mkopo kimazoea ni makosa. Lakini pia moja ya kitu kingine ambacho kina affect ni kutokuwa na good strategy ya kulipa mkopo huo. Lazima uwe na plan nzuri ya kuhakikisha kwamba kwanza unajiweka kwenye safe zone. Unazalisha kwanza ile pesa ambayo umeikopa inakuzalishia pesa ya kujitosheleza, kuhakikisha kwamba usalama wa mtaji wako ule wa watu uko kwenye eneo ambalo ni safe zaidi. Na zaidi mbaya kuliko vyote ni ile unakopa pesa kwenda kufanya biashara mpya. Unakopa pesa kwenda kuanza biashara mpya ambao haujui mzunguko wake ukoje, changamoto zake zikoje na stress zake zikoje. Hapa kutoboa ni miujiza. Ukichomoka sawa, usipochomoka jua kwamba uliikosea kanuni ya hela. Ni vitu vingi vinapelekea, lakini hayo yote tunaanza na basic. Kama maarifa hamna, hakuna namna pesa itakuonea huruma. Pesa hainaga huruma kwa watu wasio na maarifa. Itakufanya kitu kibaya na utaona kama vile nakusumbua, lakini ndio hivyo. We have to understand first investment in ourselves in order tuweze kufanya vitu vingine huku nje.
Hii hapa inauzwa 20,000, inakufundisha kanuni zote zinazohusu mikopo na madeni na kujua namna ya kutoka, lakini pia namna ya kudai. Kuna watu ambao wanadaiwa wanashindwa kulipa, kuna wengine wanadai hapo hawalipwi, si ndio? Hiki kinakusaidia hayo yote ili uweze kuwa safe zaidi. Ni 20,000 tu, na nafikiri nakala ni moja, unaweza ukaipata, sijui nani tutampatia. Na hiko cha mwongozo wa nidhamu ya fedha kinazungumzia nidhamu ya fedha katika maeneo matano: how to make, how to keep, how to multiply na how to invest kwa nidhamu. Na hiyo itakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba unajijenga, unakuwa strong zaidi. Uchumi na pesa na vyote na mafanikio yote. Na sum up kwa kumalizia kwamba unatakiwa uwe na vitu vitatu tu, na hivi ndivyo vitakusaidia kuwa mtu tofauti maisha yako yote. Jambo la kwanza, jijenge sana uwe na maarifa kuhusu hela. Jambo la pili, jijenge uwe na nidhamu kuhusu hela. Pambana vyote uwe na nidhamu kuhusu hela. Na jambo la mwisho, uwe na mipango. Ukiwa na mipango humu ndo tunaweza tukapata malengo sijui na vitu vingine. Hii ndizo pillars za mafanikio yote ya uchumi unaoyajua na uliowahi kuyasikia. Ukikosa kimojawapo hapa, hutoboi popote. So far so good. Mimi ni kijana wenu, mjenzi wa taifa letu. Asanteni kwa mwaliko, asanteni kwa ukaribisho, asanteni kwa kuniamini tena kwa mara ya tatu. Asante, nadhani nitakuwa nimefanya the best as I can and I will keep on trying my best to give you the best content as much as possible. Hata wakati mwingine tutakapokutana tena, you are great, live a great life and see you next time.
Wow, makofi mengi, makofi mengi sana jamani, makofi mengi sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, sawa.
Tumejifunza kitu kikubwa sana, lakini kitu cha kwanza ambacho tukiona ni cha msingi, tutatafuta na itabidi haya mafunzo yawe ya asubuhi, si ndio? Eh? Haya mafunzo itabidi tuwe tunafanya asubuhi, watu wakiwa na energy, wakiwa bado wako active.
Active.
Maana nimeona watu wengi ikifika saa 10:30 kila mtu anawaza
Pressure za magari.
nitafikaje nyumbani, elewa? Yes, lakini mimi kitu kikubwa ambacho nimejifunza, tunasema kwamba kuna point ameiongelea kubwa sana, na hii point inanikumbusha kitu kimoja. Kuna mdada mmoja anafanya kazi benki, maisha yake sio mazuri, lakini ukimkuta benki kila siku anahesabu nini?
Hela.
Pesa. Unaenda vizuri. Nikaenda kujifunza kitu kimoja kwenye maisha ya yule dada. Najua huwa anazihesabu zile pesa na kuzipangilia zile pesa kwa sheria na kanuni za benki, ila yeye akipata mshahara anautumia kwa tabia yake, na ndio maana tabia yake imemfanya asiwe na nini, asiwe na kwa tuwe na tabia na kanuni na misingi mizuri ambazo inaweza kusaidia sisi kujenga kipato chetu. Unaona?
Yes.
Yes, tunashukuru sana. Nafikiri kwa aliyekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.